J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Na watu ambao tunahangaika hangaika kidogo na mambo yetu ya kilimo haya, lazima kwanza tufanye maisha alafu mambo mengine yaweze kuenda. Kwa hiyo tumerejea tena mjini kwa kishindo.
Sasa William, leo siku ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Tumeona mlikuwa wa kwanza Simba kutease saa 4 uzi wa michuano ya kombe la shirikisho msimu huu umezinduliwa. Lakini Young Africans walikomenti kwa kupitia ukurasa wa Instagram kwamba mtani saa 6 tutakupiga na kitu kizito. Saa 6 imefika na wametoa uzi wao. Mpaka hivi sasa kwenye uzi ngapi ngapi Simba na Yanga?
Bwana Simba anaongoza bado. Simba bado anaongoza. Simba 3, Yanga 1. Yanga 1, moja yenyewe ninayosema ndio hii hapa. Hii jezi nimekuja kumnunulia bibi yangu. Yule ndiye mamangu, mimi ni shabiki sana wa Yanga. Kwa hiyo nilikuja nikaangalia jezi inayomfaa hii hapa, na ndio jezi bora kwa Yanga. Ndio jezi bora. Tofauti na sisi Simba, kila kitu ambacho tumekifanya sisi ni sahihi. Zile jezi nyingine nadhani japokuwa zinafanana na za ligi, lakini zote zinaonekana ziko sawa. Material kidogo, Sheria Ngoi nadhani pengine inaweza ikawa so yeye Sheria Ngoi yule pale kwenye chumba cha mix zone pengine walisinzia. Mashine ikawa inafanya yenyewe tu, inaenda. Pengine ndio maana kitu kimekuja bora hivi.
Kwenye rangi.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu hichi ndio kitu bora. Pia nimependa rangi hii kwa watani zangu, naona ni rangi kama ya Azam. Sasa tukikumbuka ile machungu ya Azam, tunamwambia Sheria Ngoi sio tutengeneze na Tabora. Tuwe nazo hata mbili. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwa Yanga hii jezi kidogo naona bora. Unajua kwenye kitu kizuri chochote, ukiwa Simba kama Yanga wamefanya kitu bora hichi hapo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwenye zile tatu walizotoa, japokuwa waga wanatoaga mbili, wameongeza ya tatu, nadhani ndio jezi bora hii hapa.
Kwa hiyo unawapongeza kwenye hii jezi ya gold.
Kwa hii pengine anaweza sio yeye Sheria Ngoi, ila pengine kuna mtu alisinzia, mashine tu yenyewe inatakasha rangi. Naam. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwa jezi hii hapa ya gold, Yanga nawapa kongole sana.
Sasa tumeshuhudia baada ya jezi kutoka, maoni yako mengi sana ya mashabiki. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema jezi zenu ni kama yani vipimo vyake, size yake ni kubwa kuliko ambavyo ilidhaniwa, yani kama zimetengenezwa special kwa watu wanene zaidi, na hata baadhi ya wanamitindo ambao mmewatumia ni wana miili mikubwa. Wanajiuliza kwenu nyie kina William itakuwaje?
Amna, unajua pengine labda zimeisha zile jezi za mchaka mchaka. Unajua kwa mfano kusema oversize, umeona kijezi hichi? Kijezi kimekaa kabisa kwenye mwili, na mimi hii jezi nileta tu nikamvua mdoli. Niliangalia nembo nyuma kwa sababu kwa kuna ugomvi mkubwa sana wakati wa kwenda kununua jezi pale. Nikaangalia tu nembo yangu nikaona ni XL, nikakata tu kwenye mdoli, nikavua mdoli, nikaja nikavaa. Kwa hiyo jezi zipo, sema labda wale wenye miili midogo wamewahi sana kwa sababu ya ushapu wao. Wamewahi sana kwenda kuchukua. Na pia swali lako ulisema kwamba watu wa Yanga amekuja wanene au Simba?
Watu wa Simba yani kama zimetengenezwa special kwa watu wanene.
Watu wa Simba bwana wananenepa yani kila muda. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwa upande wengi watu wa Simba mashabiki wamenenepa kutokana na hali ya matokeo yao. Kutokana na hali ya matokeo yao Simba wanene sana. Kwa hiyo ndio maana wametengenezewa jezi kubwa. Pia wameangalia na future kwa baadaye. Kikosi cha Fadlu kinavyoendeleza kuleta la wakina William Simba tutakuwa kwa wametuletea mpaka jezi zetu. Kwa hiyo ni msimu huu. Hizi zimechi kadhaa za shirikisho. Ndio maana mijezi imekuja mijeje sana, mijezi mikubwa sana. Lakini mimi kwa upande wangu nilipata size yangu, nilibahatika zote tatu, nikapata jezi ambazo zimekaa vizuri na jezi ambayo kidogo material mimi nimeipenda sana. Natamani hata ile ya blue tutaiombea hata kwenye ligi pengine iwepo msimu huu, kwa sababu ni jezi ambayo iko vizuri sana. Wameleta jezi ambayo pengine tulikuwa tunafaa ikazinduliwa hata bara la Ulaya. Huyo hataki niweke comment kwenye jezi zao kwamba jezi mbaya, huyo Abi huyo hataki niweke comment kwenye jezi zao. Jezi zao kama nilivyowaambia kuhusu gold, no doubt zile jezi zingine zote ni jezi tu za kawaida ambazo nimeona kidogo ameongeza ubunifu, ameweka majina mengi sana Na sehemu ameelekeza za kuzikia, sehemu za makaburi makaburi. Ni jezi za kawaida. Gold of course na hapa kongole Yanga.
Sasa tumeshuhudia kwenye misimu ya nyuma Simba Sports Club kuhusiana na mbunifu wenu wa jezi, kipindi cha nyuma kulikuwa na changamoto kwenye situation kama siku kama hizi. Hii leo Sunderland ameupiga mwingi kwa kiasi gani kupatikana kwa jezi kwa urahisi zaidi?
Bwana, 100%. Nadhani zile kelele kelele pia wakati mwingine zinasaidia, zinakuwa zinasaidia sana. Leo tumeona kabisa pale watu wanaenda wanazindua jezi. Yaani kwanza jezi ilipopigwa picha tu ikaanza kuuzwa hapo hapo. Tofauti na msimu ule tumeenda kuzindulia Morogoro, kufika Dar es Salaam jezi zimeisha, machangamoto yakawa mengi, lakini sasa hivi jezi zimeanza kuuzwa karibia Tanzania nzima. Kwa hiyo jezi inaonekana zilienda ila walizuia zisiweze kupigwa picha. Kwa hiyo upatikanaji wa jezi ya Simba ni rahisi sana. Kwa pale tu penyewe watu waliofika wote kwenye hamasa wamepata jezi. Kwa hiyo tunafurahia sana Sunderland kwa kuona hicho. Kelele zetu wakati mwingine huwa zinasaidia. Upatikanaji wa jezi sasa hivi umekuwa ni rahisi sana. Ni wewe tu na 45,000 zako za Kitanzania, ukienda ukikunja pale unaenda unachukua. Ukichelewa kuchukua jezi, walanguzi wakizichukua unakuja kupigwa 60, unakuja kupigwa 70 kwa jezi hizi. Na pia sidhani hazijaja nyingi. Kwa watu hawai ili kusudi kwenye kombe la shirikisho hapo dhidi ya Bravo watu tuweze kupendeza kabisa na jezi zetu. Mimi nishachukua zote package. Pia mbunifu bwana ametulia sana. Mbunifu wetu sisi lazima tukiri kwamba hakuwa bado professional, tofauti na Sheria Ngowi ambaye kwenye swala la mavazi ni muda mrefu sana. Lakini msimu ule tumepiga kelele, hichi kitu alichotuletea ni mwanzo mzuri sana. Jezi kaka ambayo tunaenda kuizindua msimu utakaokuja, nadhani inaweza ikapelekwa kwenye makumbusho ya kihistoria kwamba ndio jezi bora kuwahi kuzinduliwa kwenye ardhi hii. Mimi kwa jezi hii 100% no doubt.
Sasa baada ya kuweza kuzindua uzi kama hivi, wana Simba mna enjoy, wana Simba mna fly. Inatengeneza tafsiri gani sasa kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika? Hasa hasa mnawapa tahadhari gani Bravos?
Bravo waje wamejiandaa, japokuwa watu wengi sana na mashabiki na watu wengi sana wapenzi wa mpira wanaididimiza sana Bravo kutokana na baadhi ya matokeo. Lakini baadhi ya matokeo ya FC Bravo yasitufanye sisi wana Simba tukaenda kwa game ile ile kwamba hawa Bravo tunaweza tukawafunga kiurahisi. Bwana, lazima tupambane. Mpira mimi napenda sana kuupa heshima yake mpira. Wale Bravo wanaweza wakawa na performance mbaya kwenye ligi yao, lakini wakija kwenye shirikisho huko wanakuwa ni Bravo wengine wa tofauti. Kama Simba ambavyo tunashuhudiaga ni Simba mbili, Simba ambayo inacheza kwenye ligi na Simba ambayo inacheza kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Bravo ni timu kubwa, pengine inawezekana kwenye ligi yao isifanye vizuri, naamini kwenye shirikisho inaweza kupata chochote kitu, wakaja wakaleta nguvu kubwa, wakaja wakapindua matokeo, wanaweza pia kutufunga. Bravo ni timu kubwa sana, lazima tujipange, lazima tujipange na tupambane kwa jasho na damu, wachezaji waweze kupambania bendera ya Simba Sport Club, kuona kwamba tunaweza tukavuna alama hizi za kwanza, ili kusudi wakija wale Waarabu tuangalie namna gani ya kuwanyoa. Hii jezi imeleta tafsiri kubwa sana kwenye shirikisho, kuweka hizi barabara na hizi njia. Ni barabara ambayo imenyoka moja kwa moja tunasema mpaka hatua ya fainali ya shirikisho.
Sasa wanaokutazama hivi sasa, William Simba, unawaambia nini kuelekea katika michuano ya kimataifa kiujumla, mashabiki wa Simba na Young Africans?
Na mashabiki wote wa Simba na Yanga hasa kwenye haya mashindano, kwenye mashindano ya kimataifa bendera ya taifa inapepea mlingoti mmoja, wote tunaongea lugha moja hasa kwenye swala zima la kimataifa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mashabiki nawaita waje wazisapoti klabu zao, tuje tujaze viwanja vyote viwili tarehe 26 na tarehe 27 kuzisapoti timu zetu, maana maendeleo pia hata ya nchi yanatokana pia na klabu zetu za Simba na Yanga kufanya vizuri. Tunapanda hatua kubwa. Umeona sasa hivi kwenye association tumeshaongeza alama nyingi sana. Sasa hivi tuna uwakilishi wa miaka miwili hii ya mbele, hata kama Simba na Yanga hazitofanya vizuri tunaingiza timu 4. Kwa hiyo kufanya vizuri tunajihakikishia pointi nyingi hata misimu ambayo inakuja kama hatutafanya vizuri, lakini tutakuwa tuna uhakika wa kwenda kwenye haya mashindano ya kimataifa. Mashabiki ni waumini wa kwanza wa vilabu, waje wavitumikie vilabu vyao. Kununua jezi pia kunaongeza mapato makubwa sana kwa upande wa klabu, unakuwa umeichangia klabu yako. Kwa mfano mimi nilivyonunua hizi jezi tatu, nimeshalipa mshahara wa Hawa, nimeshalipa mshahara wa Dese Mukwala, nimeshalipa mshahara wa Chasambi kupitia hii jezi. Kuna 500 500 ambazo zitaenda kwenye mishahara. Kwa hiyo wakinunua jezi original pia hata kwa upande wa Yanga vivyo hivyo Aziz Ki, hivyo hivyo wakitaka hata mchezaji ghali, hayo mapato yanatokana kununua hizi jezi. Kwa hiyo mashabiki mimi nawaita kama wachezaji wa 11 waje tuzishangilie timu zetu za Simba na Yanga 26 na 27. Baada ya hapo tutaendeleza ubaya ubwela wetu.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.